Tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo katika mwendelezo wa mikutano hii ya AMECEA 2022.
Asante.
Labda karibu jitambulishe kwa wadau wetu na watazamaji wetu na utusemee chochote kuhusu mkutano huu.
Basi kwa majina naitwa Father Paul Igweta kutoka Nairobi, lakini nafanya kazi katika AMECEA. Mimi ni mkurugenzi wa Integral Human Development ambayo imeandaa topic ya au maandalizi ya AMECEA kwa wakati huu, na lengo letu ilikuwa kuongea juu ya mazingira ambayo ilitokana na Baba Mtakatifu mwaka wa 2015 kule Vatikana alipoianzisha hii barua ambayo kwa Kilatini inaitwa Encyclical ya Laudato Si. Maana yake ni kusema kwa Kiswahili tumshukuru Mungu, kwa Kiingereza inasema praise be Laudato Si. Na hii yote imetokana kwa mwanzilishi wa shirika la mapadri wa Francisca ambaye alikuwa na mawazo na haswa kuwahimiza wafuasi wake na Wakristo haswa juu ya mazingira. Alipenda mazingira wa kwanza kwa ishara kuwa watu wanaposali kwa milima au kwa mahali kuna miti, basi kuna silence au utulivu ambako kila mtu anaweza basi ongea kwa kikaribu na Mungu wake katika hayo mazingira ambayo hakuna kelele yoyote hivyo. Basi alianza kutualika sisi sasa kama Wakristo na kila binadamu kuwa tukiongea juu ya mazingira basi tunawajali wenzetu na kuwajali haswa walio maskini. Na ametuandalia dhamira saba. Mojawapo inaanza na kuwa kwanza, ardhi inalia na kilio chake tunaitwa tukisikilize, na haswa basi pia tuchangie katika ardhi kutolia. Ya pili anasema basi kuna kilio cha maskini kupitia utumiaji bora wa mazingira, kwa kusema kuwa watu wengi na haswa katika jamii yetu ya Kiafrika tunategemea ukulima mdogo sana ambako inaitwa kwa Kiingereza subsistence farming. Na ndio basi kama mito yetu itakauka, hatuna miti, mvua haitakuja, basi tutakuwa na shida sana kubwa ya kupata chakula. Kwa hiyo anasema maskini wengi wanalia, na so sisi tunaendelea basi kukua katika kuinuka ki population. The population is still increasing. So ndio basi anasema tujali na kama kanisa tuchangie kwa mazingira yaliyo bora. Siku moja akasema basi yule ambaye hajapanda miti basi anavuta hewa ya wengine. Kwa hivyo ni kama pia kusema tunachangia katika corruption katika jamii kama basi hatuchangii kupanda miti. Ya tatu anasema mazingira yetu pia yaelekezwe katika masomo yetu ambayo inaitwa ecological education. Kuwa hata watoto wetu wakiwa kule shule ya chekechea, primary kule au secondary, university, tuwe na masomo ambayo yanaangazia juu ya utunzaji wa mazingira. Ya nne anasema basi tuangalie juu ya mazingira yetu na spirituality au katika uombaji wetu. Na ndiposa anasema basi mazingira yakiwa safi, tukuze ile inaitwa kwa Kiingereza shrines. Shrines, mahali ambako tunakoenda, tunajenga mahali ambako tunasali kwa kimya kabisa, tunafanya retreat au recollections katika kule tunakokaa. Ya tano anasema vile pia tunachangia katika economy yetu. Na anasema ya muhimu sana multinational companies ambayo jina sisiki kwa Kiswahili vyema, haswa hapa Afrika wame distract mazingira yetu sana kwa hali ya juu. The multinational companies ambao wana drill oils, petroleum, gas na zile zingine, basi yanachangia kwa kuharibika kwa mazingira yetu. Basi kama kanisa pia na sisi kwa sauti zetu sijulikane kuwa tuko katika mbele kufanya kwa Kiingereza inayoitwa advocacy au the church The prophetic voice of the church need to be heard around economy. Kwa maana watu hawajali vile ambavyo wanavyopata pesa, lakini yao kubwa ni pesa siwe kubwa. Haijalishi kama utakata miti mingapi, haijalishi basi mining inachangia basi kupromosha ardhi zetu vipi, lakini hali viongozi wetu haswa wengi wanatumika na wale wa nje kule kuharibu mazingira yetu.
Asante Padri. Bado zinaendelea mada zake.
Ya mwisho ni kuwa ni ile inaitwa sasa kuchangia na community, kuwa pamoja na community ili kanisa na government au NGOs sije pamoja. Na nilifurahishwa jana na president vile alivyosema ati maanda yetu au resolution zetu zile tutaka toa hapa basi sitatumika na tushirikishe serikali pia ili siweze kuleta polisi ambazo zinachangia kutunza mazingira yetu. Ya mwisho.
Asante sana, ninakushukuru kwa kutupitisha kwa muktasari katika mafundisho hayo ya Baba Mtakatifu Francisco na namna yake ambayo tunaweza tukaishi sisi kama wanakanisa na wanadamu siku ya leo. Labda mwisho kabisa, ungemwambia nini mtu ambaye hayupo katika mkutano huu na awe na matarajio gani ama angepata kitu gani kwa kifupi kabisa?
Hiyo ni swali nzuri, na ndio basi maana tukaja hapa viongozi wa tabaka mbalimbali, viongozi ambao ni wa dini, na pia tukawaalika wale ambao pia sio maaskofu, sio makanali, sio mapandre, ili yale ambayo tutakayojumulisha kama kanisa basi yaweze kufikia Mkristo akaenda kule jumuiya. Ndio basi tunasema vindokezi ambavyo tumetoa katika mazungumzo yetu basi tutapeana kwa maaskofu ili maaskofu atumie katika wakati wanapokuwa makanisani kuhubiri au kuita mkutano wa mapandri kuelekeza, ambazo zinaitwa resolutions za AMECEA, ambazo tunaomba sifikie jumuiya zetu ili watu waweze kuishi kwa karibu, haswa kutunza mazingira.
Asante sana Padri, ninakushukuru kwa utayari wako na kutushirikisha haya mazuri ya usuyo utunzaji wa mazingira katika kuheshimu uumbaji wa Mungu kadiri ya mwaliko wa kiongozi wetu mkuu wa kanisa Papa Francis. Nikutakie majukumu mema na uendelee vema kutuongoza na kutulisha na chakula hiki kizuri cha kujenga mahusiano bora yetu sisi na Mungu wetu kupitia uumbaji. Asante sana Padri.
Asante sana, shukuru.
Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Tanzania.
Asante sana. Nimefurahia. Watu wa huku ni wakarimu sana, na vyema pia nimefurahi vile watu wamekuja kusanyika hapa katika kikao hichi.
Tunashukuru.
Asante sana.